Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumble Babas. Tumezoea kuwaona watumishi wengi wa Mungu wakitokea Ulaya na kuja kuhubiri barani Afrika. Hata vitabu vya kihistoria vimeandika kwamba wazungu ndio waliotuletea dini. Sasa leo tumekutana na mmoja wa Afrika wachache wanaohubiri barani Ulaya. Tena ni Mtanzania ambaye ni mchungaji nchini Canada. Karudi nyumbani Tanzania kwa kipindi kifupi, na hapa ni katika uwanja wa Kilimanjaro International Airport, yani KIA. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye kufahamu mambo kadhaa kuhusu utumishi wake.
Okay, mimi majina yangu naitwa Abednego Peter Hango, ni director wa The Worshipers International Ministries hapa Arusha. Lakini pia ni mchungaji kule Canada katika kanisa la Calvary Revival Church ambao sasa hivi ni Impact Church, tumebadilisha tu last week. Nimekuja hapa Arusha na Tanzania kwa sababu ya huduma ambazo ziko mbele yangu na mbele yetu pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vitu kadhaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nitakuwa hapa kwa muda fulani, sitakaa muda wote, nitakuwa kwa muda fulani then nitarudi tena Canada.
Kuna tumezoea sana watumishi wengi wanatoka Ulaya kuja kuhubiria Afrika, lakini wewe ni Mtanzania unayehubiri Canada. Ipi imekupa nafasi ya wewe kufanikiwa Afrika na urahisi wake pia kwa watumishi wa Afrika kukubalika kwenye mataifa ya Ulaya ukoje?
Imekuwa ni mentality tangu zamani kwamba watu wanatoka Ulaya kuja huku. Lakini nataka nikwambie kwamba sasa hivi uamsho ni mkubwa sana huku kuliko Ulaya. Ulaya ni eneo ambalo watu wanataka sana huduma hii ya kimungu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni eneo ambalo sasa hivi ninaweza nikatoa wito kwamba watu watoke hapa kwenda kuhubiri kule. Na kwa kweli tunapata mwitikio mzuri sana, mkubwa sana. Watu wanataka kujifunza mambo mengi ya Mungu. Kila kitu kule kimelala. Kimelala. Sehemu ambayo ina extreme ndio sehemu ambayo pia ina extreme ya ubaya. Extreme ya uzuri, extreme ya ubaya. Yeah.
Umerudi nchini kwa ajili ya kuendeleza huduma kwa kipindi ambacho utakuwepo. Labda kitu gani ambacho watu watarajie, huduma ipi ambayo labda wataipata kutoka kwako?
Okay, hapa nitakuwa nafanya huduma mbalimbali chini ya The Worshipers International Ministries, na tutafanya huduma mbalimbali. Tunafanya huduma za matamasha, tutafanya huduma za mentorship, tutafanya huduma za leadership, tutafanya huduma za, kwa mfano tarehe 20 mwezi huu wa 8 tutakuwa na kongamano kubwa la kimataifa la wanawake linaitwa Woman of Purpose 2022. Na katika huduma ya Worshipers International tutakuwa na events kubwa. Kwa mfano events moja kubwa sana inajulikana hapa nchini inaitwa Kwa Fujo. Tutaifanya this time Kwa Fujo, itakuwa ni fujo kuliko fujo. Kwa hiyo baadhi ya vitu tutakavyofanya ni hivyo, kutakuwa na discipleship, kutakuwa na impartation, kutakuwa na empowerment na vitu kama hivyo.
Tuzungumzie nafasi ya viongozi kama nyinyi ambao mko katika kiroho, lakini tunakumbuka kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimepita katika janga la uviko kidunia iliyotoka kusema. Nafasi yenu ikoje, lakini vile vile tunashukuru Mungu kwa namna gani katika mpito huu?
Tumshukuru Mungu tu, tumshukuru Mungu. Nimekuja huku naona bado huku kidogo restrictions zipo kubwa kuliko kule. Kule sasa hivi tuko tu free, yani kule hakuna tena hizi restrictions. Tunamshukuru Mungu kwamba hivi vitu vinakuja kwa ajili ya kutusababisha tujue kwamba Mungu bado yupo. Kwa hiyo sio kwamba eti kama wengine wanafikiri labda laana, ni Mungu tu anatushtua kwamba bado yupo, mkipatwa na mambo haya mi bado naponya. Tumeona Mungu anaponya watu kwenye magonjwa haya. Mimi nikiwa binafsi nimeona watu ambao nimewaombea wakapona kule kule Canada kwenye hospitali za wazungu. Na pia hili jambo kwa namna nyingine linaleta alert kwa kanisa ya kwamba tusilale. Sasa hivi watu hawarudi kanisani baada ya hiyo uviko. Kama kule Canada sasa hivi watu 60% ya Wakristo wote hawarudi tena makanisani. Kwa hiyo imebakia 40%. Na katika 40, 30% tu ndio wana uhakika, ile 10 wako 50-50. Kwa hiyo ni kama watu wameona, si bora nisali nyumbani kwenye mtandao, kama miaka miwili yote nimesali online sintapata tu. Kwa hiyo ina athari hiyo pia, lakini ni alert kwa kanisa kuwa na nguvu zaidi ya kufanya kazi ya Mungu regardless of the circumstances. Kwenye baadhi ya events zetu ambazo tutafanya, tutakuwa na event maalum ambayo tutakuwa na segment maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tanzania imekuwa ni one of the nations ambayo imekaa muda mrefu na mataifa mengine yoyote wamekuwa wakipata shida na hii COVID. Lakini Tanzania Naona kila mtu maisha yanasonga mbele tu, yani unashangaa. Tanzania bado iko vizuri, bado tunatamkwa vizuri sana kule. Kwa mfano tu ndege niliyokuja nao mimi leo ilikuwa imejaa yote na umeona watu wote wameshuka hapa. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi utalii ni mkubwa sana. Mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nina marafiki zangu wa utalii wanasema kabisa kwamba kumekuwa na utalii mkubwa umeongezeka kwa kiwango kikubwa kwa sababu hakuna sana shida kwenye maeneo ya tourism kwa sababu ya hiyo safety ambayo tayari taifa limetangaza. Kwa hiyo Tanzania tuna sifa nzuri. Mimi nimetembea na hii kitu yangu kote kule, kila mtu anasema oh Tanzania, oh Tanzania, I want to come there. Lakini nimekuja na Canada Air, nikabadilisha nikaingia Ethiopian Air.